Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo mtano notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada dada wa taifa bana Mange Kimambi kufunguka kumchana bwana mkubwa Diamond Platnumz kumwambia kwamba ndugu yetu Alikiba sasa anakuja na television pamoja na radio ambayo itakuja kumfunika bwana mkubwa Diamond Platnumz na kuondoa yale malingo yake pamoja na usnitch ambao alikuwa nao bwana mkubwa Diamond Platnumz, kutopiga ngoma za wasanii wenzie, lakini vile vile kuonesha kama vile kuwavimbia hivyo wasanii wenzie, kujiona yeye bora kuliko wasanii wote kutokana na kumiliki radio station pamoja na video, kwamba ni mtu ambaye kama vile anajikuta anatamba sana. Kwa hiyo ifahamike kwamba mwanamama Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye kama vile haoneshi ushirikiano kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, yani kwa maana ya kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye anaonesha wazi ya kwamba hayupo karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa lolote lile, na hiki ambacho amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha kwamba anamsupport bwana mkubwa Alikiba baada ya kutangaza kwamba anakuja na ujio wake wa kufungua radio station pamoja na television. Kiukweli mwanadada Mange Kimambi imeonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kusema kwamba bwana mkubwa Alikiba atakuja kukomboa wasanii ambao walikuwa wanahangaika kwenye media tofauti tofauti ikiwemo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na kukosa nafasi bana. Ifahamike kwamba bwana mkubwa Alikiba bana ametangaza rasmi ya kwamba anakaribia kuja na ujio wa radio station pamoja na television ambazo zitakazokuwa zinaongozwa naye pamoja wakishirikiana na ndugu yetu Kusaga kutoka Clouds bana. Ni kitu ambacho for sure kimekuwa kimepongezwa sana na watu wengi na kusema kwamba sasa ushindani wa bwana mkubwa Diamond Platnumz na ndugu yetu Alikiba unaweza ukahamia sasa kwenye radio station pamoja na TV zao ambazo wanamiliki bana, kwa sababu ndugu yetu Diamond Platnumz tokea amiliki television kumekuwa na baadhi ya nyimbo za wasanii mbalimbali ikiwemo Harmonize na wasanii wengine wamekuwa ni watu ambao wakisafa sana katika swala zima la wao media, amini nyimbo zao kutopigwa kwenye hiyo media bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na ile swala la ushindani ambalo mashabiki wameleta baina ya wawili hawa, kwa hiyo amelihamishia kwenye radio station pamoja na television kutopiga ngoma zao kwa lengo na nia waendelee kutengeneza ushindani ambao unaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ujio wa radio station pamoja na television ya ndugu yetu Alikiba huenda ukawa ni mkombozi kwa baadhi ya wasanii pamoja na watu ambao wanachipukia kuwa wasanii katika swala zima la kupeleka ngoma zao pamoja na interview tofauti tofauti kwenye hizo media bana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo baada ya bwana mkubwa Alikiba kutangaza kwamba anakuja na ujio wa hizo media, kiukweli wasanii mbalimbali wamekuwa wakifunguka mazito juu ya venye ambavyo wataipokea vizuri hiyo radio station pamoja na television ya ndugu yetu Alikiba, akianza mwanadada Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo kusema kwamba anampongeza ndugu yetu Alikiba kwa sababu anakuja kuona ya kwamba Diamond Platnumz anaenda kupotea kutokana na ushindani kuongezeka zaidi. Watu wengi watakuwa wanapeleka ngoma pamoja na interview mbalimbali kwa bwana mkubwa Alikiba kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye yuko peace sana, tofauti na bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba ni snitch bana, ni mtu ambaye kama vile anakunja sana endapo kama anaona wasanii wenzie wapo katika swala zima la kupambana ili kujiweka sehemu fulani. Lakini ukiachana na hilo, tunamwona ndugu yetu Q Chief bana kupitia kwenye moja interview ambazo amefanya siku ya leo baada ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya bwana mkubwa Alikiba kuja na ujio wa radio station pamoja na television. Kwanza kabisa Q Chief alizungumza kusema kwamba yeye ndo mtu ambaye ametambulisha rasmi ujio wa bwana mkubwa Alikiba wa hiyo television pamoja na radio. Lakini cha pili amesema kwamba anaona kwamba mziki wa Tanzania unaenda kukua kutokana na roho ya bwana mkubwa Alikiba. Amekuwa ni mtu ambaye sio mbaguzi na wala hana maswala ya kutenga wasanii wenzie, ni mtu ambaye anapenda kusupport wasanii wenzie na tena sio kisnitch bana kama wasanii wengine, akimtagi bwana mkubwa Diamond Platnumz kusema kwamba yeye pia ni snitch kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaweza kusupport, lakini baadaye amekuwa ni mtu ambaye anachukua kitu fulani kutoka kwako. Sasa kuna haja gani ya kumsupport mtu alafu unachukua jambo fulani kutoka kwake? Kwa maana ya kwamba anaweza akakudhamini show ya shilingi milioni 20, alafu katika ile milioni 20 mnapokuja kurudisha mapato yeye anakupa milioni 5, alafu yeye anabakia na milioni 30. Ni nini ambacho anafanya? Kwa hiyo sio kusupport, bali amekuwa ni mtu ambaye anatembelea nyota za wenzie. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamond Platnumz bana ni snitch bana, sio mtu wa kufanya naye kazi, na hata radio station yake pamoja na television inaenda kupotezwa na radio station ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na television bana. Hayo ni maneno ambayo yazungumza bwana mkubwa Q Chief kupitia kwenye moja ya interview ambazo amefanya. Ifahamike kwamba Q Chief ni msanii nguli wa muziki ya miondoko ya kizazi kipya hapa nchini Tanzania na ni legend bana. Kwa hiyo ameamua kufunguka makavu juu Ya hiki ambacho kinaendelea kumsupport bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba yes, sio snitch bana, ni mtu ambaye anapenda sana kusupport wasanii especially wachanga na wale ma legend ambao wametoka kipindi hiko. Ni mtu ambaye anapenda sana kuona mtu anapiga hatua kufika sehemu fulani kuliko ndugu yetu Diamond Platnumz bana. Huyo ni msanii wa pili ambaye amezungumza kitu cha namna hii, ukiachana na mwanadada Mange Kimambi na wasanii wengine wengi sana wamefunguka mambo mengi mazito juu ya kupokea hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba bana, ya kusema kwamba anakuja na ujio wa television pamoja na radio station bana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media, kwamba mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza mazito sana akishirikiana na baadhi ya wasanii tofauti tofauti hapa nchini kwetu Tanzania kusema kwamba Diamond Platnumz bana ana roho mbaya, vile vile ni snitch kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hapendi kuona mtu anafanikiwa bana. Kwa hiyo ujio wa radio station ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na ujio wa television ya bwana mkubwa Alikiba huenda ukawa mkombozi kwa baadhi ya wasanii hapa nchini kwetu Tanzania bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media, una nini cha kuzungumza juu ya ujio wa radio station ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na television? Unadhani kwamba inaweza ikaleta competition na radio station ya bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na television? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo update nyingine zote kali ambazo sasa kwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, hivyo kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati sahihi. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.